Habari za asubuhi, mchana na jioni kutoka popote unapotutazama ewe mtazamaji. Karibu kwenye ulimwengu wa AOG, gala yako ya habari. Mimi ni wenyu Ambrose. Kikumbusho cha haraka kuhusu hii channel. Hapa AOG tunafichua na kufunua siri za maisha, haswa Biblia, Mungu na kusudi letu kama wanadamu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na muhimu zaidi kubonyeza ikoni ya kengele ili upate taarifa kuhusu video zetu za kila wiki. Karibu. Leo tunazungumzia kuhusu mwandiko kwenye ukuta, Mfalme Belshaza, Danieli sura ya 5. Ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 539 BC, wakati wa Medi na Waajemi walipouzingira mji wa Babeli. Mfalme Belshaza alifanya sherehe na familia yake na maelfu yake wakuu. Mfalme alidai vikombe vyote vya dhahabu na fedha na vyombo vilivyoporwa kutoka hekalu la Kiyahudi viletwe kwenye ukumbi wa karamu ya kifalme. Walijaza vyombo kwa divai na kunywa kutoka kwao, wakisifu miungu yao ya uongo. Danieli 5:1-4. Matumizi ya nakala kutoka kwa hekalu la Kiyahudi ilikuwa jaribio la kukufuru kwa Belshaza kurudisha siku za utukufu wa ufalme wake. Kukumbuka Babeli ilikuwa ikishinda mataifa. Wakati huo mfalme mlevi akijiburudisha, Mungu alimtumia ishara. Mkono wa mwanadamu ulionekana ukielekea karibu na kinara cha taa na kuandika maneno manne: Mene, Mene, Tekel, Parsin. Kisha mkono ukatoweka. Danieli 5 mstari wa 5 na 25. Mfalme alishtuka na alikuwa na hofu sana. Aliwaita watu wake wenye hekima na wanajimu na wachawi kumweleza maana ya maandishi hayo, akiahidi kwamba yeyote atakayesoma maandishi haya na kuniambia maana yake atavaa nguo za rangi ya zambarau na atawekwa mnyororo wa dhahabu. Wacha turejee kwenye historia kidogo. Belshaza alitawala Babeli, taifa lenye nguvu na historia ndefu na safu ndefu ya wafalme wenye nguvu. Mmoja wa wafalme hao alikuwa Nebukadneza, ambaye alikuwa ameshinda Yuda, akileta hazina na hekalu Babeli pamoja na Danieli na wafungwa wengine wengi. Belshaza alikuwa mjukuu wa Nebukadneza kupitia binti yake Nitokris. Belshaza anamuita Nebukadneza baba yake katika Danieli 5:13, lakini hii ni matumizi ya kawaida ya neno baba linalomaanisha babu ama ancestor, kwa sababu Nebukadneza alikuwa babu wa Belshaza wala sio baba yake mzazi. Okay, tunavyoendelea kuona ni jinsi ambavyo Waisraeli walivyotekwa nyara na mfalme Nebukadneza. Mpendwa mtazamaji, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kubonyeza ikoni ya kengele ili kuweza kupromote hii channel yetu, na ubarikiwe sana. Kusikia mtafaruku katika ukumbi wa karamu, malkia labda wa Nitoksi au hata mjane wa Nebukadneza alikuja kuchunguza. Alimkumbuka Danieli kama yule mwenye busara ambaye Nebukadneza alikuwa amemtegemea, na alimwambia Belshaza amuite huyu nabii wa Kiyahudi. Danieli 5 mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Danieli aliletwa mbele ya mfalme, lakini alikataa zawadi ambazo Belshaza alimpa, kwa maana ufalme haukuwa wake kutoa, kama ilivyokuwa aya ya 17. Danieli alikemea kiburi cha Belshaza, ingawa mfalme alijua hadithi ya jinsi Mungu alivyomnyenyekesha babu yake, yeye hakunyenyekea. Badala yake alimvunjia Mungu heshima kwa kunywa kutoka vitu vitakatifu vya hekaluni. Mstari wa 22 hadi 23. Ndiposa Danieli sasa akaja kwenye ukumbi. Wacha tuone huyu Danieli baadaye aliweza kutoa maana yepi ya maneno haya. Kisha Danieli alitafsiri maneno kwenye ukuta. Mene inamaanisha Mungu amehesabu siku za ufalme wako na kumaliza. Tekel inamaanisha kwamba umepimwa katika mizani na kupatikana umepungukiwa. Parsin inamaanisha kwamba ufalme wako umegawanyika na umepewa Wamedi na Waajemi. Danieli 5 mstari wa 24 hadi 28. Danieli hakuwahi kufunua maneno haya ni ya lugha gani. Usiku huo Waajemi kweli waliweza kuvamia Cyrus the Great, kisha Dario akachukua nafasi yake baada ya muda mchache.
So wacha tujue maana haya Danieli aliyavumbua kivipi, ama Mungu alimsaidia kuyatafsiri kivipi? Kwanza, Danieli anasoma maneno kama nomino kisha kama vitenzi. Nomino zile zilimaanisha uzani wa pesa, mene sawa na mina ya Kiyahudi au shekeli 60, ambayo alikuwa ni matoleo kadhaa ya zamani yana mene moja tu badala ya mbili. Tekel sawa na shekeli na parsin ikimaanisha vipande nusu. Ya mwisho ni mchezo tu wa maneno unaohusu jina la Waajemi Paras kwa Kiebrania, ikidokeza sio tu kwamba watarithi ufalme wa Belshaza, lakini pia ni watu wawili, Wamedi na Waajemi. Danieli kisha anatafsiri maneno haya kama vitenzi kulingana na mizizi yake. Mene hutafsiriwa kama maana ya kuhesabiwa, tekel kutoka kwa maana ya mzizi kupima kama maana ya kupimwa na kupatikana kupungukiwa, na perez aina ya umoja ya parsin kutoka kwa mzizi unaomaanisha kugawanya, ikimaanisha kuwa ufalme unapaswa kugawanywa na kupewa Wamedi na Waajemi. Kwa kweli Mungu alikuwa ameficha tafsiri hii na ni mtumishi wake tu ambaye angeweza kupata maana ya hii tafsiri. Ndio maana tunahimizana, wapendwa watazamaji, kwamba kila wakati tuzidi kumtumainia Mungu, kwa maana tukimtumainia Mungu hawezi tuacha. Atatuletea tafsiri za ndoto na jambo lingine lolote ambalo linaweza kuonekana kuwa gumu machoni pa mwanadamu wa kawaida. Kwa hivyo tuzidi kumtumainia Mungu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na pia kubonyeza kengele. Bwana Mungu muumba wa mbingu na nchi, mpendwa mtazamaji, awe na